Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutapata nafasi ya kuomba, kwa ajili ya uchumi. Lakini kabla hatujaomba, nitasema tu neno kwa ufupi kwa dakika chache kidogo, alafu tutaingia kwenye maombi. Naomba fungua kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 4. Sura ya 11 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, wakaenda zao wakamwona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Wakaenda zao wakamwona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Sasa hii ni stori ya Yesu na wanafunzi wake. Yesu wakati anataka kuingia Yerusalemu, akawaambia wanafunzi wake waende. Ukisoma ule mstari wa pili anasema, akawaambia nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtaona mwanapunda amefungwa asiyepandwa na mtu bado, mfungueni kamleteni. Kuna kitu hapa nataka tukiangalia, alafu tuingie kwenye maombi. Ukisoma mstari wa pili anasema akawaambia nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake, na katika kuingia ndani yake mara mtamwona mwanapunda. Maana yake wakiwa tu wanataka kuingia, wakiangalia kwenye yale mazingira watamwona mwanapunda. Huu mstari wa 4 unajaribu kutuelezea zaidi. Unasema wakaenda zao wakamwona mwanapunda amefungwa penye mlango. Amefungwa penye mlango. Kwa hiyo huyu mwanapunda alitoka huko alikotoka, akaenda akafungwa penye mlango. Sijui alimtoa wapi, kwenye mji upi, lakini Biblia hapa inasema alifungwa penye lango. Kwa hiyo huyu mwanapunda alikuwa na uwezo wa kuangalia ndani ya Yerusalemu ni nini kinaendelea, lakini hawezi kuingia. Anaweza kuona kwamba kuna biashara zinaendelea kwenye mji wa Yerusalemu, lakini amefungwa kwenye lango, manake hawezi kuingia. Tanielewa tu. Kuna watu wengi maisha yetu yamekuwa ni unaona fursa hii inaenda kubadilisha maisha yako. Unaona kabisa hii chance inaenda kuchange kabisa destiny yako, lakini unaishia tu kuiangalia, huoni ikija kwenye mikono yako. Unajua, ni bora ukawa mtu ambaye hujaona fursa yoyote, hujaona chochote kikija kwenye mikono yako, kuliko kuona kinakuja mikononi mwako alafu kina disappear, alafu kinapotea. Hiyo inauma zaidi. Kwa sasa angalia, huyu mwanapunda amekaa kwenye lango, ametoka huko alikotoka, ametumia nguvu nyingi kutoka huko alikotoka, ameshindwa kuingia Yerusalemu, ameishia langoni. Kuna watu wengi ambao maisha yao yamefungwa langoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi fulani nilikuwa nafanya biashara Kariakoo, nikaagiza mzigo mmoja China, Nilikuwa najaribu tu nione hii biashara inaenda au vipi. Mzigo ukaenda, lakini ule mzigo faida nilipata mara tatu. Nikasema hapa maisha yangu yanaenda kubadilika kabisa. Kwa hiyo nikakusanya hela zangu zote nilizokuwa nazo. Yaani ninaona, yani I see, unaona kabisa hapa maisha yangu yanabadilika. Nikakusanya vibubu vyangu vyote, nikaagiza huo mzigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kilichotokea, nilikuwa ninaona, yaani unaona hela hii hapa, milioni 100 hii hapa, milioni. Yaani unajua kuna imani na kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ilikuwa sio imani, ilivuka kwenye imani kwa sababu nimefanya kitu, nimekiona. Kwa hiyo ninaona kabisa hapa nikikanyaga hapa hapa milioni 100 hii hapa, milioni 200 hii hapa, hii hapa unaiona hii hapa. Lakini Wachina walichonifanyia, Bwana Yesu asifiwe sana. Wale Wachina wakaniletea nguo zina vitambaa vya mafuli. Sasa unaweza kuelewa nguo zina vitambaa vya mafuli unauza wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa ninaona, yani ninaona kabisa, ninaona na uhakika kwamba maisha yangu hapa yamebadilika. Kwenye uchumi hapa naona kabisa kabisa. Lakini ile fursa ilidisappear haraka kwa upesi na ikaacha na majeraha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani, nguvu za giza wakati mwingine huwa zinakaa kwenye malango. Zinakaa kwenye malango. Pale ambapo unaona kabisa kwa mlango huu uliofunguka ninaenda kuwa mtu mkuu, unajikuta unauishia kuangalia tu ule mlango. Huyu punda ametoka huko alikotoka, inawezekana amepata shida sana, ametoka jasho la kumtosha. Alipofika anataka kuingia. Ukiwa unataka kuingia, unaona Yerusalemu, unaona biashara ambavyo inakwenda kufanikiwa, unaona maisha yako yanakwenda kubadilika. Lakini ukiwa kwenye lango, kabla hujaingia Yerusalemu, wanakufunga. Wanakufunga. Haleluya. Haleluya. Ndio maana neno la Mungu linasema, nimefunguliwa mlango mpana wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Hawa watu hawampingi sehemu yoyote. Hawa wanaompinga hawampingi sehemu yoyote, wanaenda kumpinga kwenye lango. Huyu ni Paulo anasema nimefunguliwa mlango mpana. Katika Efeso nimefunguliwa mlango mpana wa kufaa sana, lakini wapo wengi wanipinga. Wanampinga wapi? Wakiwa kwenye lango, kuhakikisha kwamba haingii. Anaishia tu kuona, lakini haingii. Nafikiri tunafahamu stori za yule akida na Elisha. Kuna akida moja, mji wa Yerusalemu ulikuwa umeingia kwenye njaa. Baadaye Elisha akatoa neno la kinabii akasema, asubuhi kesho langoni chakula kilikuwa kinauzwa bei sana, kwa hiyo kitauzwa kwa nusu shekeli, kitauzwa kwa bei ndogo kabisa. Yule akida akasema hili jambo haliwezekaniki. Alafu Elisha akamwambia, utaona lakini hautakula. Na ndicho shetani anachokifanya kwa wengi. Unaona lakini huli. Mungu hataki tu uone, anataka ule. Kwa hiyo amekaa kwenye malango kuhakikisha kwamba hakuna namna unaingia. Ndio maana nawaambiaga mara nyingi hapa, pindi unaona fursa ndo hii hapa, yaani unaona kabisa hapa maisha yako yanaenda kubadilika, hicho kipindi ndio unatakiwa ufunge hata tatu kavu. Sio kipindi cha kuenjoy, ndio kipindi unatakiwa uombe sana, kwa sababu shetani amekaa kwenye hilo lango.
Some kwa habari ya Kaini. Mungu amewaambia Kaini na Abeli watoe sadaka. Maana ni season mpya, ni mlango mwingine Mungu anataka kuingiza. Lakini Biblia inasema Mungu akamwambia Kaini, dhambi iko mlangoni inakungoja, lakini yapasa ushinde. Sasa unajua lile neno anaposema dhambi ipo, dhambi ni situation, dhambi haiwezi kukaa. Maana yake alikuwa anaongea ni roho, kuna spirit ilikuwa imekaa kwenye malango ya Kaini. Kuna malango alitakiwa apite Kaini aingie. Kuna sehemu Mungu alikuwa anataka kumpeleka kupitia ile sadaka, lakini shetani akaenda akakaa kwenye malango. Nataka siku ya leo tukamwombe Bwana chochote, hiyo ni nguvu yoyote ya giza iliyokaa kwenye malango yako ambayo unatakiwa uingie ikaondoke. Haleluya, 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 haleluya. Kwa sababu miungu ina tabia ya kufanya vita malangoni. Miungu ina tabia ya kufanya vita malangoni. Kwa kila nguvu yoyote ya giza ambayo inakuzuia wewe kuingia kule ambako Mungu anataka ufike. Tutolee mfano mwingine. Angalia hata wana wa Israeli. Huoni mtu yote akikwama walipotoka Misri. Wote walitoka. Walitoka Misri. Lakini shughuli ilikuwa kuingia Kanaani. Waliingia wawili tu. Mlango wa kutokea Misri ulifunguka. Lakini mlango wa kuingia Kanaani, wa kuingia Israeli ulikuwa ni mgumu sana kiasi kwamba waliingia wawili. Musa mwenyewe alikuwa aliishia kuona. Musa akaishia kuona. Anaona tu kwamba ndo nchi ile ya maziwa na asali, lakini hakuingia. Waliofanikiwa kuingia ni Caleb na Yoshua peke yake. Kwa kuna malango ambayo Mungu anataka upite, anataka uingie. Haleluya. Kuna aina ya biashara ambayo Mungu amekukusudia wewe. Kuna aina ya ajira ambayo Mungu amekukusudia wewe. Kuna aina ya kipato ambacho Mungu amekukusudia wewe. Si mara nyingi sana shetani atakuruhusu ukipata hicho kipato, atajitahidi kukuzuia sana. Na leo nataka tukamwombe Mungu, chochote ambacho kimekaa kwenye hayo malango kiondoke, kiondoke na uweze kuingia kwenye mlango wako. Haleluya. Kuna mwingine unaishiaga tu kusema kuna mkataba utasaini, alafu unadisappear. Kuna mwingine unaishiwa tu kutolewa mahali, alafu wanadisappear. Haleluya. Basi naomba tusimame. Kwa prayer point ya kwanza tutaomba Mungu akufungulia hayo malango upate kuingia. Hiyo itakuwa prayer point ya kwanza. Kila mlango wa biashara, mlango wa kazi, mlango wa promotion ufunguke, ukufungukie upate kuingia. Na prayer point ya pili tutaenda kudili na nguvu yote ya giza ambayo imekaa kwenye hayo malango kukuzuia usiingie. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo utaenda kuomba kwamba Mungu, fungua malango. Fungua malango yangu ya uchumi. Fungua malango yangu ya uchumi. Biblia inasema na malango yako yatakuwa wazi daima, ili mataifa wakiongozwa na ufalme wao wapate kukuletea utajiri. Kwa kila malango yako yafunguke. Kwenye biashara yako malango yafunguke, kwenye kazi malango yafunguke. Popote pale unapopatia kipato malango yafunguke. Lakini kingine, kila nguvu ya giza iliyokaa kwenye hayo malango iondoke, ikuachie. Damu ya Yesu inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu Inanena mema. Damu ya Yesu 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 inanena mema. Damu inanena mema, damu inanena mema. Damu inanena mema. Hiyo damu, inua sauti yako tena. Damu inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Hiyo damu, damu inatutakasa. Inatutakasa, damu inatutakasa. Hiyo damu, damu inanena mema. Inanena mema. Damu ya Yesu.
Ingia kwenye maombi, mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana juu ya yale malango, juu ya yale malango, juu ya yale malango. Inawezekana kuna mlango wa ndoa unatakiwa ufunguke kwenye maisha yako. Inawezekana kuna mlango wa biashara, malango yako ya biashara. Yes, pray, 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 pray. Rabashakatayaba. Neno lako linasema, e Bwana, na malango yetu yatakuwa wazi daima, na malango yetu yatakuwa wazi daima. Mungu, kila malango ya kiuchumi, kila malango ya kiuchumi, kila malango yetu ya kiuchumi, Mungu tunaomba katika jina la Yesu, yakafunguke, yakafunguke, yakafunguke. Tunajua kuna malango umeweka kwenye maisha yetu ya uchumi, kuna malango umeweka kwenye maisha yetu ya uchumi, na sisi tunaomba Bwana, kila aina ya malango, mwambie tu Bwana, kila aina ya malango, iwe kwenye biashara, iwe kwenye kazi, malango ya promotion. Mungu tunaomba katika jina la Yesu, yakafunguke hayo malango, yakafunguke hayo malango, yakafunguke. Rikashakarapakasila, rikashatakaraba, rikorobosa takarabashata, rikasakarabakasila. Watoto wako Bwana, wengine wanafanya biashara, malango yao ya biashara lakini yamefungwa. Mungu ninaomba yafunguke, Mungu ninaomba yafunguke, Mungu ninaomba yafunguke. Wanaofanya biashara, malango yao ya biashara yafunguke, wapate wateja, wapate wateja, malango ya biashara yafunguke, malango ya biashara yafunguke. Maana ni ahadi yako kabisa ya kwamba malango yetu yatakuwa wazi daima. Na mimi ninaomba Bwana, kila malango ya biashara, kila malango ya biashara yafunguke Bwana, malango ya biashara kwa watoto wako yafunguke. Wanafanya biashara lakini malango yao yamefungwa, wanafanya biashara lakini malango yao yamefungwa. Mandorobosha takarabasia, rikashatakarabakasia, rikashatakarabaya, ikorobozokakarabashata. Hayo malango ya biashara yaliyofungwa yafunguke, hayo malango ya biashara yaliyofungwa yafunguke, yaliyofungwa yafunguke, yaliyofungwa yafunguke, yale malango ya biashara Bwana, rapasozo rikashatakarabakasia, yawe ni malango ya kimataifa, yawe ni malango ya kimataifa, yawe ni malango ya kimataifa, yawe ni malango ya biashara za kimataifa, yakafunguke Bwana, yakafunguke Bwana, maana ni ahadi yako kabisa ya kwamba malango yetu yatakuwa wazi daima.
Na nje ya nchi yakawafungukie, yakafunguke, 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 yakafunguke yale malango ya ajira kwa wale wasio na kazi Bwana. Lekasatakarabakasia ikarapakarobokosoto, yale malango ya ajira, yale malango ya ajira, malango ya kazi yakafunguke Bwana, yakafunguke Bwana, yakafunguke Bwana, yakafunguke Bwana, yakafunguke Bwana, yakafunguke Bwana. Lekasatakarabashaka ekesokotokobo ikashatakarabakosia. In Jesus' mighty name. Tafuatisha maneno haya. Sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante kwa malango uliyoyafungua kwenye uchumi wangu, kwenye uchumi wangu, maana imeandikwa ya kwamba umeweka mlango ulio wazi mbele yangu, wala hakuna awezaye kuufunga. Lakini pia neno lako linasema ya kwamba malango yangu yatakuwa wazi daima, ili mataifa wakiongozwa na wafalme wao kuleta utajiri. Na mimi leo ninakuja kwako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, juu ya nguvu ya giza, juu ya nguvu ya giza ya aina yoyote iliyonifunga kwenye malango ili nisiweze kuingia kwenye hatima yangu, kwenye hatima yangu ulionipa kwenye uchumi, kwenye uchumi, kwenye uchumi. Ninajua kuna hatima ambayo umenipa kwenye uchumi, lakini kuna waliokaa kwenye hayo malango kunizuia nisiingie, kunizuia nisiingie. Wengine wamenifunga kwenye hilo lango ili nisiweze kuingia. Leo hii kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu yako ipite popote pale waliponifunga kwenye hayo malango, kwenye hayo malango. Ninajua wamenifunga ili nisiweze kumiliki, kumiliki, kumiliki. Kuna vitu natakiwa kumiliki, lakini wamenifunga kwenye lango, wamenifunga kwenye lango, wamenizuia kwenye lango. Ninajua kabisa uliwaambia wana wa Israeli ya kwamba wataenda kumiliki nchi yenye maziwa na asali, lakini Bwana, wengine walizuiliwa. Na mimi leo Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, chochote kile kilichokaa kwenye malango yako kunizuia kumiliki, kiondoke kwa damu ya Yesu, kiondoke kwa damu ya Yesu, kiondoke kwa damu ya Yesu kwenye malango yangu. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite kwenye malango, kwenye malango uchumi, kwenye malango uchumi. Yeyote yule aliyekaa hapo kunizuia kumiliki, kunizuia kumiliki, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite sasa, ipite sasa, ipite sasa kwenye malango ya biashara, kwenye malango ya biashara, damu ya Yesu ipite. Yeyote aliyekaa kwenye malango kunizuia nisimiliki, aachie, aachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yeyote aliyekaa kwenye malango kunizuia kumiliki, kumiliki, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, aachie, aachie, aachie. Shika sadaka yako afu simama. Fumba Mkono wako wa kushoto. Roho Mtakatifu asante. Roho Mtakatifu asante kwa sababu uko mahali hapa. Asante kwa nguvu zako zinazofungua. Asante kwa nguvu zako zinazofungua kila kifungo cha nguvu za giza. Asante kwa nguvu zako zinazofungua na kutupa kumiliki. Roho Mtakatifu asante. Na mimi nakukaribisha mahali hapa. Nakukaribisha mahali hapa. Na ninakuruhusu sasa hivi. Ninakuruhusu sasa hivi. Pita. Pita. Pita, pita, pita. Yes. Wewe tulia tu. Yes, Roho Mtakatifu pita. Mmoja hadi mwingine. Mmoja hadi mwingine. Mmoja hadi mwingine. Yes, Roho Mtakatifu anapita. Wewe tulia tu. Kuna kitu kinatokea katika ulimwengu wa roho. Kuna kitu kinatokea katika ulimwengu wa roho. Nyosha tu mkono wako. Yes. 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 Yes, Roho Mtakatifu anapita. Anapita. Anapita, anapita, anapita. Yes. Yes. Tulia tu kimya. Ghafla wengine wataanza kuona mikono ya kushoto imeanza kutikisika. Imeanza kutikisika. Ni Roho Mtakatifu anafungua uchumi. Ni Roho Mtakatifu anafungua uchumi. Yes, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wale ambao wamezuiliwa kumiliki. Wamezuiliwa kumiliki. Wamezuiliwa kumiliki. Wamezuiliwa kumiliki. Wamezuiliwa kumiliki. Wamezuiliwa kumiliki. Yes God. Yes, wale waliozuiliwa kumiliki chochote kwenye uchumi. Wamezuiliwa kumiliki chochote kwenye uchumi. Wamezuiliwa kumiliki. Wamezuiliwa kumiliki. Wamezuiliwa kumiliki. Yes God. Yes God. Roho Mtakatifu anapita. Roho Mtakatifu anapita. Yes, Roho Mtakatifu anapita. Roho Mtakatifu anapita. Wamezuiliwa kumiliki. Wamezuiliwa kumiliki, kumiliki, kumiliki. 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 Hakuna chochote wanatakiwa kumiliki. Nguvu za giza zimezuia wao kumiliki. Zimezuia wao kumiliki. Zimezuia wao kumiliki. Yes, Roho Mtakatifu anapita. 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 Wale waliozuiliwa kumiliki. Waliozuiliwa kumiliki. Hawataki washike chochote. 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 Yesu amezuiliwa kumiliki. Wamezuiliwa kumiliki. Wamezuiliwa kumiliki. Yesu, Roho Mtakatifu pita. Roho Mtakatifu pita. Roho Mtakatifu pita. Roho Mtakatifu pita. Yes, Roho Mtakatifu anapita. Roho Mtakatifu anapita. Roho Mtakatifu anapita. Wamezuiliwa kumiliki. Wamezuiliwa kumiliki. Wamezuiliwa kumiliki. Wamezuiliwa kumiliki. Kwa Yesu, waachiliwa, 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 waachiliwa. Waliozuiliwa kumiliki. Waliozuiliwa kumiliki. Hakuna kitu anafanya. Hakuna kitu anafanya kinaenda. Hakuna kitu anafanya kinaenda. Hakuna kitu anafanya kinaenda. Hakuna kitu anafanya kinaenda. Yes God. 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 Waachiliwa, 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 waachiliwa. Yes, wengine wamezuiliwa kumiliki fedha. Yes, Roho Mtakatifu pita. Yes, moto pite. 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 Yesu achiliwe. Yesu achiliwe. Yesu achiliwe. Yesu achiliwe. Yesu achiliwe. Nasikia tu wanawake wakuu. Mungu amewadesign kwa wakuu kwenye uchumi. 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 Yes God. Yes God. Yes God. Yes God. Yes God. Yes God. Yes, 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 yes. Yesu achiliwe. Yesu achiliwe. Yesu achiliwe. Yesu achiliwe. Naona ni msimu wa bibi. Mizimu ya mabibi. Mizimu ya mabibi, yes. Mizimu ya mabibi. Msimu wa bibi, yes. Msimu wa bibi. Mizimu ya mabibi.
Inayozuia uchumi wako, inayozuia uchumi, inayozuia uchumi, inayozuia uchumi. Kila ukianza kufanya kitu, kila ukianza kufanya kitu kinakufa. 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 Yesu waachiliwe kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu. Waachiliwe, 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 waachiliwe. Kila ukianza kufanya kitu kinakufa. Kila ukianza kufanya kitu, kila ukianza kufanya kitu, kila ukianza kufanya kitu kinakufa. Kila ukianza kufanya kitu kinakufa. Yesu achiliwe, Yesu achiliwe, waachiliwe, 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 waachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, yes, yes. Wote tunapita, wote tunapita, wote tunapita. Yesu naita, Yesu naita, Yesu naita, naita, naita. Waachiliwe, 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 waachiliwe kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu. Yes, yes. Wanyosha tu mikono yako. Nyosha tu mikono yako. Kuna kitu Roho Mtakatifu anakifanya. Kuna kitu Roho Mtakatifu anakifanya. Rabashataba, rabashakataya, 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 rabashakataka shakata. Yes, naona uganga. Naona uganga. Naona kiti cha kiganga. Naona kiti cha kiganga. Naona kiti cha kiganga. Naona kiti cha kiganga. Wale waganga. Wale waganga. Wale waganga. Wale waganga. Wale waganga. Wale waganga. Wale waganga waliokuzuia. Wale waganga waliokuzuia. Wale waganga, wale waganga, wale waganga. Wale waganga, wale waganga, wale waganga. In the name of Jesus. Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu. Ule uganga, ule uganga, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Utasikia moto kwenye tumbo. Kwenye tumbo lako utasikia moto unapita. Kwenye tumbo lako utasikia moto unapita. Kuna uganga, kuna uganga, kuna uganga, kuna uganga, kuna uganga, kuna uganga. Yes, hao waganga wamezuia hatua zako. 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 Yes, no. Yes, no. Hao waganga wanapigwa na njia. Wanakupigwa na njia. Wanapigwa na njia. Wanapigwa na njia. Kwa Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kamba, kila kamba, kila kamba, kila kamba, kila kamba, kila kamba, kila kamba. Yesu nakatika. Yesu nakatika. Yesu nakatika. Yesu nakatika. Yesu nakatika. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo kamba, yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo, hizo kamba, hizo kamba. Katika kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Yes, in the mighty name of Jesus. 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 Popote alipofungwa. Yes. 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 In the mighty name of Jesus. Yes. In the mighty name of Jesus. Come out. Come out.
Jesus my name.
Out. Come out. Come out. Out of her. Out of her. Yes. Machie, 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 machie. Come out. Come out. Jesus' mighty name. Yes. Yes, in the mighty name of Jesus. Yes. Out. Out. Out of her. Out of her. Out of her. Yes. Come out. Jesus' mighty name. Yes. Huyu naye haribu vitu vyake. Unaharibu vitu vyake. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, unaondoka. Unaondoka. You demon. Out. Come out. Jesus. Achia uchumi wake, achia uchumi wake. Achia uchumi wake. Achia uchumi wake. Achia uchumi wake. Yes. Achia uchumi. Yes. Achia. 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 Come out, Jesus. Come out, Jesus. Come out. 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 Out of her. Out of her.
Mwachie.
Weza,
Mwachie. Mauti. Out.
hakuna usiloweza.
Out of her. Out of her. Mwachie huyu. Mwachie.
Wewe ni
Mwachie. Come out, you demon. Out. Out of her. Moja.
wewe, hakuna
Mbili. Tatu. Come out.
usiloweza.
Out. Out. Out.
Hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, hakuna
Haya, mwachie huyu.
usiloweza.
Yes.
Lipi hilo kwako?
Out. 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 Mara ya kwanza. Mara ya kwanza.
Hakuna. Neema ya Mungu
Yes.
ni kubwa mno, inauisha
Yes. Out. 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 Unaondoka. Unaondoka.
roho yangu.
Unaondoka. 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 Yes, umejificha kwenye tumbo. Umejificha kwenye tumbo.
Ninakusifu
Umejificha kwenye tumbo.
na kushukuru na kuinulia mikono ya tena neema ya Mungu, mikono yangu
Mara ya kwanza. Mwachie. Mwachie. Come out. Out kwenye tumbo. Yes. Umejificha kwenye tumbo. Out. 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 Mwachie.
nainua juu,
Mwachie huyu sio wa kwako. Sio wa kwako. Sio wa kwako.
mikono yangu
Sio wa kwako. Yes.
nainua juu,
Yes. Yes. Off you go in the mighty name of Jesus. Come out. Come out.
ninakusifu na kushukuru na kuinua ya mikono yangu juu.
Mighty name of Jesus. Yes. Out of her. Out.
Niwe Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe, karibu nawe Yesu, irejeshe furaha, furaha ya wokovu. Baba, Baba, nafsi yangu ya kutama tena, nijaze, nijaze Roho Mtakatifu, niweke, niweke karibu nawe, karibu nawe
Haraka. Haraka. Haraka.
Yesu, irejeshe
Haraka. Mighty name of Jesus. Achia. Achia uchumi wake. Achia hela zake.
furaha, furaha ya wokovu.
Achia hela zake. Achia hela zake. Achia hela zake. Achia.
Baba, nafsi yangu ya kutamani,
Hela, hela. Naona hela inaenda kushika. Yes. Pesa inaenda kushika. Achia. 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 You demon. Come out. Achia hela zake. Achia hela zake.
nijaze
Money, money. Achia hela zake. Fedha.
Roho Mtakatifu,
Hizo ulizozuia. Hizo ulizozuia. Yes, hizo ulizozuia. Achia. Achia. Achia.
niweke
Achia. You demon. Achia.
karibu nawe Yesu, irejeshe
Na ndoa, yes. Achia. Hela. Out. Out, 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 out. Kimbia. Kimbia. Come out.
furaha ya wokovu.
Come out, you demon. Out. Come out. Achia, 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 achia.
Baba, nafsi yangu ya kutamani,
In the mighty name of Jesus. Achia, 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 achia. Achia uchumi. Achia uchumi. Haya, achia uchumi.
kijito cha utakaso
Uchumi wa hela. Uzao wa hela. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus.
nizame
The mighty name of Jesus. Come out.
kuoshwa humo namsifu Bwana kwa hiyo nipatao Utakaswa.
Come out. Come out. Come out.
Sema kijito cha utaka zamini zake kuoshwa umo nafsi Bwana kwa hiyo nime kwake Yesu nasimama, kweli ndiye mwamba, ni salama, ndiye mwamba, ndiye mwamba, ndiye mwamba, ni salama, wewe ndiye mwamba. Hey. Kwa ushindi tena kwake Yesu, kwake ninasimama, maana ndiye mwamba, ni salama teke kwangu, ndiye mwamba. Kweli ndiye mwamba, ni salama, ni salama tena kwake Yesu nasimama, sina tegemeo lingine ila kwako, ni salama. Ndiye mwamba, ni salama, ndiye mwamba, ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni na amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Nikiitwa hukumuni, rohoni na amani, nikivikwa haki yake, mimi sina hofu mbele tena kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba wangu, ni salama, tumaini la uzima wangu, utukufu wangu kwake yeye, ndiye mwamba ni salama, oh, ndiye
Mara tatu. Come out in the mighty name of Jesus.
Nisimame,
Ondoa.
nipande
Naondoa. Mara ya kwanza.
milima yote, e Bwana,
Ondoa. Come out in the mighty name of Jesus.
nipandishe, e Bwana,
Haya, toka.
niinue kwa imani, nisimame, nipande, nipande milima yote, milima yote Bwana, e Bwana, nipa tena, e Bwana, e Bwana, niinue kwa imani, nisimame, nipande, nipande milima yote, milima yote, e Bwana, unipa tena, e Bwana, e Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, nipande milima yote, e Bwana,
Achia.
e Bwana, tena e Bwana, e Bwana, niinue kwa imani,
Achia. Come out. Achia maisha. Achia maisha. Achia maisha yako.
nisimame, nipande milima yote,
Achia maisha. Achia maisha. Come out. Achia maisha.
milima yote, e Bwana, e Bwana, e Bwana, nipande, e Bwana,
Mara ya kwanza. Mara ya kwanza. Mara ya kwanza unaondoka. Mara ya kwanza unaondoka.
e Bwana,
Mara ya pili unaondoka. Mara ya tatu. Come out.
kwa imani nisimame, nipande milima yote, milima yote, e Bwana Yesu, tena e Bwana Yesu, e Bwana, niinue kwa imani,
Achia na familia yako.
nisimame, nipande milima yote, oh, e Bwana,
Achia na familia yako. Achia na
oh, kwa imani, pande milima yote, pande magumu yote.
Waganga wote. Waganga. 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 Hicho kichwa ni ganga. Hao waganga. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Ganga. Yes. Ganga. Ganga, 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 ganga. Mwachie ganga. Waganga wote na wahukumu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Come out. Waganga wote. Waganga wote. Waganga wote. Waganga, waganga, waganga nawaita waganga, wanaita waganga. Hao waganga wamwachie. Come out. Come out. Hao waganga.
Umeweka wimbo kinywani mwangu, Niimbe sifa zako.
Waganga. Mighty name of Jesus. No. Leo mama, yes, leo mwisho.
Umeniumba ili nikuabudu, na kuabudu,
Leo mwisho. Leo mwisho. Leo mwisho. Leo mwisho. Come out. Out! The mighty name of Jesus.
kuabudu wewe uketie ya vyote, ya vyote kitini pako wimbo, wimbo manukato.
I set her free. Shut. Toka. Mighty name of Jesus.
Oh, sema wewe juu sifa, oh, kitini pako wimbo manukato. Bwana nikawe manukato, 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 nikawe, nikawe manukato, nikapate kibali kwako Bwana, nikawe.
Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Kutoka, wana wa Israeli walipokuwa wanaomba ruhusa kutoka Misri kwa Farao, Farao aliwazuia, lakini kitu cha mwisho ambacho alikizuia kwao, akasema mwende, lakini msiende mbali sana. Mwende, lakini msiende mbali sana. Kwa lugha nyingine, adui anaweza akakuruhusu kaenda, lakini hata kuruhusu kaenda mbali sana. Anaweza kukuruhusu kafanya biashara, lakini hata kuruhusu ufanye biashara ukaenda mbali sana, ukafika mbali sana kwenye biashara. Anaweza kukuruhusu ukaingia kwenye ndoa, lakini asikuruhusu kwenye ndoa hiyo ukafika mbali sana. Anaweza kukuruhusu ukafungua duka, lakini asikuruhusu ukaenda na hilo duka mbali sana. Lakini nataka kuambia leo hii kuna neema ya kwenda mbali sana. Kuna neema ya kwenda mbali sana. Kuna neema ya kwenda mbali sana. You must go far. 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 Kwenye hiyo ndoa you must go far. Kwenye hiyo biashara you must go far. Kwenye hiyo kazi you must go far. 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 Rabashatabaya. Rababababababa. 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 Yeketakabakadaya. Yes, naona kuna watu ambao Mungu anawapeleka mbali. They must go far. They must go far. They must go far. They must go far. Hautaishia Misri. Hautaishia bahari ya Shamu. Hautaishia bahari ya Shamu. You must go far. You must go far. Hautaishia kwenye kutolewa tu mahari. Hautaishiwa kwenye kutolewa tu mahari. You must go far. Hautaishia kufanya biashara ukafilisika. No, you must go far. Na hiyo biashara. You must go far. You must go far. You must go far. Utaishia tu kusoma na usipate kazi. You must go far. Rabashaka. Ekashakatakaba. Nataka kuachilia hiyo neema ya kwenda mbali. Kwenda mbali. You must go far. You must rabasata. Wengine wanatakiwa kuomba. Mungu anaachilia neema ya kuomba. Ni kama chemichemi zinafumuka ndani yao. Chemichemi, chemichemi zinafumuka ndani yao. Chemichemi, chemichemi, chemichemi. Receive it now. Receive it now. Receive it now. Ili ufanikiwe unatakiwa kuomba. Ili ufanikiwe unatakiwa kuomba. Receive it now. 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 Naona visima vimetibuka ndani yako.
Naona visima vimetibuka ndani yako. Naona visima vimetibuka ndani yako. Vimetibuka ndani yako. Receive it now. Receive it now. Hizo chemchemi, hizo chemchemi, hizo chemchemi, hizo chemchemi. Take it now, take it now, take it now. Wengine ni watumishi. Wengine ni watumishi. Mungu anaachilia hiyo neema ya kwenda mbali kwenye utumishi, ya kwenda mbali kwenye utumishi, ya kwenda mbali kwenye utumishi. Take it now. Rabababababa. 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 Yes, wengine ni watumishi manabii. Wengine ni manabii. Wengine ni manabii. Where are they? Where are they? Where are they? Where are they? Kina Debora. Wako wapi kina Debora? Wako wapi kina Debora? Wako wapi kina Debora? Wako wapi kina Debora? Kina Debora. Kina Debora. Kina Debora. Kina Debora. Ya rabababababa. Rabababababa. Kina Debora. Kina Debora. Kina Debora. Naita. Naita kina Debora. Naita kina Debora. Rabashakata. Receive it now. Receive it now. Hey, Deborah. Deborah. Deborah, where are you? Where are you? Hey, hey, Deborah, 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 Deborah. Receive it now. Wale kina Debora, naita kina Debora, wale kina Debora, nasikia tu kina Debora, nasikia tu kina Debora. Whatever they are, whatever they are, touch them now, Holy Spirit, touch them now, touch them now, touch them now. Debora, where are you? Where are you? Where are you? Fika. Sio yao kuingia Kanaani imefika. Where are they, Holy Spirit? Wako pia, wako pia, wako pia, wako pia. Wanataka kuvuka Yordani, wanataka kuvuka Yordani. Yes, Lord, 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 Lord. Kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea ndani yako, kuna kitu kinatokea ndani yako. Unavuka Yordani, unavuka Yordani, unavuka Yordani. Receive it now, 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 receive it now. Vuka Yordani, vuka Yordani, vuka Yordani, vuka Yordani sasa. Rabashakata yaba, rapashakatakata, rapapapapapa, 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 rapapapapapa. Nyosha tu mkono wako kushoto tu. Yes, hapo hapo ulipo. Receive that grace of money. Pokea neema kushika fedha. Pokea neema kushika fedha. Pokea neema kushika fedha. Pokea hiyo neema kushika fedha. Pokea. Pokea, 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 pokea. Pokea Roho Mtakatifu, touch them wherever they are, wherever they are, wherever they are. Popote walipo, popote walipo, popote walipo. Receive that grace, receive that grace. Receive it now. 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 Hey, rabababababa. Rababababa. Pokea neema ya hela. Pokea neema ya kushika hela, kushika hela. Ukashike hela, ukashike hela. Ukashike hela na hazitaondoka. Kwenye mikono yako hazitaondoka. Kwenye mikono yako hazitaondoka. Hazitaondoka, hazitaondoka. Receive it. Receive it now. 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 Take it now, Rabashata. Take it. Yes, receive it. Receive it. Receive it, yes. Pokea neema. Receive it. Take it. Take it. Receive it. Receive it, yes. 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 Na activate hiyo neema ya kwako ndani yako. Take it. Receive it. Receive it. The mighty name of Jesus. Nguvu za giza zitazuia kipawa chako ndani yako. Hakuna nguvu itazuia. Hakuna nguvu za giza itazuia. Yes. Hakuna nguvu za giza itazuia. Receive that grace. Yes. Yes. Neema ya kwako. Yes. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. Receive that grace. Receive that grace. Receive that grace. Yes. Naamsha roho ya ufalme uliko ndani yako. Yes, come. Come. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Take it. Take it. Yes. Take it. Take it. Take it. Yes. Take it. In the mighty name of Jesus. Activate your grace. Yes. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yes. Receive it. Receive it. Yes. Receive it. Receive it now. Yes. Receive it. Yes. Kuna kitu kinatokea. Kuna kitu kinatokea ndani yako. Yes. Take it. Kuna kitu kinatokea. Something is happening.
Something is happening. Yes. Yes, something is happening. Kuna kitu Roho Mtakatifu anafanya ndani yako. Yes. Yes, naona chemchemi zinaanza kutoka ndani yako. Yes. Yes, receive it. Receive it. Yes, take it. Take it. Take it, Yarabasha. Take it. Take it. Take it, Yarabasha. Take it. Take it. Take it, Yarabasha. Take it. Yes. Yes. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yes, ukaimbe. Yes. In the mighty name of Jesus. Receive it. Receive it. Yes. Yes, receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Take it more, Rabasha. Take it more. Take it more. Take it more. Take it more. Yes. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Take it. Take it. Take it. Yes. Amen. Basi unaweza kushika sadaka yako.